Ni zoezi la usaili wa kusaka vipaji vya waigizaji ndani ya wilaya yetu ya Serengeti, hasa mji wa Mugumu. Lengo la programu hii ni nini? Lengo letu ni kwamba tunasaka vipaji kwa ajili ya kutengeneza filamu fupi ama documentary ambayo itakuwa inaelezea matumizi ya nishati mbadala. Tumeona kwamba na sisi kama vijana ndani ya mji wetu wa Mugumu na Serengeti kwa ujumla tumuunge mama mkono kwa kile ambacho anakitaka viongozi wake na wasaidizi wake wote ndani ya serikali yake, kwamba sasa hivi kulingana na hali halisi ya uharibifu wa mazingira unavyoendelea nchini duniani kote, kubadilika ama kuongezeka kwa joto ulimwenguni kote, basi jambo ambalo sasa limekuwa linatakiwa kutekelezwa na wanajamii wote ni nishati mbadala badala ya kutumia mikaa, kuni. Kwa hiyo sisi kama vijana tukaona kwamba tuje na programu hii ili kuweza kumuunga mama mkono. Kwa hiyo tumeona kwamba badala ya kurupuka tu, tumeanza na kufanya mchakato wa usaili ili tuweze kupata waigizaji. Baada ya hapa tutakuwa na kambi ya mazoezi na baadaye basi tutakuwa na zoezi la kurekodi hiyo documentary. Lakini hatuishii hapo tu. Tutakuwa pia na zoezi lingine la documentary ambayo itakuwa inahusu uchaguzi salama. Hiyo ni 2025. Kwa ujumla vijana wamejitokeza, manake wapo kama 50 hivi, na kwa namna tunavyoendelea tunaamini kwamba hatutakosa watu wa kufanya nao kazi. Vipaji vipo. Wangu ama ombi langu kwa wanajamii na wadau wote, wapo ambao tayari wako nyuma yetu katika hii program, lakini kwa wale ambao basi wanaosikia sauti hii ama wanaonitazama, tunakaribisha sana support yenu.
Napenda kuwataarifu wenye vipaji wenzangu kuinua vipaji vyao walioko nyumbani, majumbani. Kwa kweli hili zoezi mimi nimelipokea kiujumla vizuri, na situation hii imenifanya nipoteze kila kitu, muda wangu, nije mahali hapa kushiriki zoezi hili. Kwa kweli ni zoezi zuri kwa mabinti wenzangu, vijana wenzangu. Napenda kuwataarifu ni zoezi zuri kwa kweli. Tunaweza kuinua vipaji vyetu kwa kila aina ya aina yoyote. Kwa tunapenda wale wafadhili wanaoweza kutufadhili sisi kuweza kuinua vipaji vyetu. Tunapenda tuwaombe kama kuna uwezekano waweze kutusaidia. Sisi tupo tayari. Na pia tunaendelea kudumisha vipaji vyetu kwa mafundisho mbalimbali na viongozi wetu kama hivi inavyoonekana hapa mbele yenu. Okay, mimi naigiza kama na mpenzi Zeni ameniacha. Naanza ipasavyo. Sofa, mimi bado nakupenda mpenzi wangu, huwezi kunifanyia hivyo. Unaniachaje? Kumbuka na mimba yako. Vipi kuhusu mtoto aliyeko tumboni mpenzi wangu? Hapana, usiwe hivyo. Tunaweza kumlea kwa aina yoyote. Hata kama mimi ni mwanafunzi, nitaweza wazazi wangu, huwezi kakoti kitu chochote. Naweza nikakanseli masomo yangu kwa muda fulani. Hicho ni chuo tu, sio kwamba niko eti primary no au sekondari, hicho ni chuo tu. Naweza nikafanya lolote lile, tukaendeleza maisha yetu.
Sawa sawa. Asante sana kwa kunipa nafasi. Kwa majina naitwa John Chacha Nyamwanga aka Mr. Mobi ndio huwa anapenda kuniita. Napenda sana kazi ya sanaa na ndio kitu ambacho nimekaaga nikiona kikifikiria sana tangu nikiwa mdogo, na huwa nashawishikaga sana kukifanya, na vile vile huwa napendaga sana kukifanya kwa sababu nyingi sana, na malengo ya kuja kuwa msanii mkubwa sana Tanzania hapa, na vile vile nahitaji nifanye sanaa kwa ajili ya kufurahisha moyo wangu pamoja na jamii iliyonizunguka kwa umoja, na ndio maana nafanya hichi kitu kwa moyo mmoja. Na kwa siku ya leo nimeshawishika kufika hapa kwa ajili ya kuonesha kipaji changu, kutokana vile sijajua Mungu kapanga vipi, huenda ningeonekana kwa siku ya leo na vile vile ningefanya vizuri. Kuna baadhi ya watu wanaona na kukosoa, na kuna wengine ambao wanaamua kukwambia ukweli kuwa umefanya vizuri au hujafanya vizuri. Huwa napiga drama na vile vile huwa nachezaga kama comedy kwenye kuchekesha chekesha pale, na vile vile kwenye drama umo naweza nikacheza kama dokta, na vile vile huwa nacheza kama mwalimu. Naanza kukumpa mgonjwa wa ukimwi majibu yake. Samahani sana ndugu, Na vile vile nitangulize kukuuliza kwamba una ndugu au mtu yeyote ambaye umekuja naye kwa ajili ya kukuchukulia majibu. Na kama unaweza mwenyewe kuvumilia, ningependa kukushauri vitu kabla sijakupa majibu yako. Kuna kupata magonjwa au kupata matatizo sio mwisho wa maisha. Kuna vitu fulani ambao unabidi kuzingatia kama kupata matunda kwa wingi, chakula kwa muda mwafaka na vile vile mazoezi yazidi kwa ajili ya kuboresha afya yako. Na nasikitika kukwambia kuwa umeasiri.